Atamwachia akiwa wapi? Huyu kitendawili nampeleka nyumbani hii tarehe 9 mwezi wa 8. Atampeleka, atamwachia akiwa wapi? Atamwachia akiwa wapi? Sijui kama ni ukora, si ukora? Si ni ile ukora yake ya kawaida? Sasa nyinyi mtakubali hiyo ukora iendelee? Si tuokoe huyu Kalonzo kutokana na huyu mtu? Si atakuja kuzamisha huyu Kalonzo? Na msikie, sio ya kwamba mimi niko na shida na hiyo mtu ya kitendawili. Mimi na Kalonzo tulimsaidia huko 2017 ama mpana kule nyuma 2007. Nikasukuma yeye mpaka akakuwa prime minister. Lakini wakati nilimsoma nikaona huyu mtu hapendi mambo ya Mungu. Hapana, nikaanza kusema hapana, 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 hii mtu. Kwa sababu ukisikia mtu ati tunaenda kujenga kanisa anaanza kupiga kelele. Ati hii pesa nyingi mnapeleka hospitali ni ya nini? Mbona mnajenga kanisa? Alikuwa anataka tujenge kitu gani? Na sisi pesa yake anapeleka kwa waganga usiku,yetu tunaleta kanisani mchana. Akaanza kutupigia kelele. Inamhusu nini pesa yetu tunapeleka kanisa? Yake apeleke uganga usiku, hatujamuuliza. Ama namna gani? Tunaelewana? Ndio nikawachana na yeye mapema. Nikamwambia mimi ni mtu mmelelewa na kwa kanisa la AIC. Wewe na hii uganga yako tuwachane. Nikamwachia Kalonzo. Kalonzo amesukumana naye. Simuona Kalonzo karibu anakuwa mzee, hata nywele kichwa nywele imeisha akisukuma hiyo mtu. Ama hamjaona? Ama hamjaona? Mnataka Kalonzo aendelee kuteseka? Mimi najua Kalonzo hapendi mimi, lakini mimi niko tayari kusaidia yeye kwa sababu yeye ni binadamu na yeye ni mtu ambaye na anipendi kwa sababu amechochewa na yule mtu ya mganga, sijui amemu.